BMG pamoja daima.
Fedha hizi zilizotumika kwa kweli zimeonyesha wazi kwamba halmashauri hii ya wilaya ya Buchosa imesimamia vizuri na kwa ukamilifu wa hali ya juu.
Ni pongezi za Katibu Mkuu Jumuiya ya Tawala za Mikoa Tanzania ALAT Elirehema Kaaya kwa watendaji na viongozi mbalimbali katika halmashauri ya Buchosa wilaya Sengerema mkoani Mwanza kwa namna walivyomwelewa vyema Rais Dr. John Pombe Magufuli na kusimamia kwa nidhamu fedha za miradi ya maendeleo. Kaaya ametoa pongezi hizo baada ya kufanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa hospitali ya Buchosa ambao hadi sasa jumla ya majengo 11 yamekamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7.
Kama isingelikuwa utaratibu wa kutumia force account, angekuwa ni mkandarasi hapa zingekuwa ni hata kufika bilioni 7 hata bilioni 8. Kwa hiyo mimi nipongeze kwanza serikali ya awamu ya 4 ya 5 kwa utaratibu wake mzuri wa kuelekeza kwamba miradi yote ya ujenzi ya majengo ya serikali ifanywe kwa kutumia utaratibu wa force account. La kwanza inapunguza gharama, lakini la pili usimamizi unakuwa ni wa karibu, kwa sababu hapa kuna mhandisi na iwapo mjenzi au mkandarasi atakuwa na kuna makosa yanatokea hapa na pale, basi yatakuwa yanarekebishwa.
Kukamilika kwa hospitali hii kunatoa matumaini mapya kwa wananchi kuondokana na adha ya huduma za afya, ambapo hivi sasa jitihada za kupata vifaa kwa ajili ya hospitali hii zinafanyika.
Wengi walikuwa wanaipata Sengerema au Mwanza au Geita, umbali mrefu kutoka hapa. Kwa hiyo kuwa na hospitali hapa maana yake sasa umeongezea huduma hii karibu wananchi.
Tumelenga kwamba pindi tutapomaliza tutaanza kutoa huduma ya wagonjwa wa nje, kwa maana kwamba wenye matatizo mbalimbali watakuja hapa kwa ajili ya kutibiwa, lakini pia huduma za maabara. Huduma za wagonjwa nje zinaenda na maabara, kwa maana kwamba sehemu ambapo mgonjwa yule ataenda kupimwa. Lakini tutatoa huduma ya mama na mtoto ya uzalishaji wazazi ambayo ni maternity. Kwa hiyo hiyo huduma tutaitoa pia ya wazazi, lakini hatutaishia hapo. Tutaweza kulaza watoto, tuna wodi ya watoto pia tutalaza watoto, lakini pia wodi ya kina mama tutawatibu pale na tutaanza kutoa huduma. Lakini pia tunategemea pia kuanza kutoa huduma za upasuaji. Tumeona kwamba wakati tunatembelea majengo kuna jengo la theater. Tukipata vifaa basi tutaanza kutoa hizo huduma. Lakini kwa sasa hivi tukapo tumelenga kuanza kutoa maeneo matatu ambayo ni wagonjwa wa nje, tutatoa huduma ya maabara na pia ya wazazi.
Tunajaribu kuongea na wadau wengine, lakini pia kukutana na bajeti yetu tuliotengewa, tukipata vifaa, kadri tunapopata vifaa na huduma zitakuwa zinaongezeka. Tukipata vifaa vya x-ray, maabara na huduma zinaanza mara moja. Kwa hiyo ni matarajio yetu katika kipindi cha miezi miwili mitatu ijayo hapa tutakuwa tunatoa huduma za kutosha.
Kaaya pia akatembelea ujenzi wa jengo la ofisi za halmashauri ya Buchosa pamoja na ukumbi wa mikutano ambapo hapa serikali imetoa shilingi bilioni 3.
Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa kweli kupongeza sana halmashauri ya Buchosa kupitia mkurugenzi na waheshimiwa madiwani wastaafu pamoja na timu yake management. Wamefanya kazi kubwa sana ya kusimamia kikamilifu miradi hii ambayo ni fedha za serikali.
Mradi mwingine aliyoukagua Kaaya ni ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na maktaba katika shule ya sekondari Nyehunge.
Shule ya sekondari Nyehunge kupitia akaunti ya shule ilipokea fedha ya ujenzi na ukarabati mwezi Machi 2017 kiasi cha shilingi milioni 259 kwa ajili ya upanuzi wa shule kuwa ya kidato cha 5 na 6. Fedha hizi zilielekezwa kwenye ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa pamoja na samani zake, viti pamoja na meza 160, mabweni mawili yenye vitanda 160 pamoja na matundu ya vyoo vya wanafunzi 10. Ujenzi ulikamilika mwezi Julai 2017 na shule ilianza kwa kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 80 ikiwa wavulana na wasichana kwa mchepuo wa HGL na CBG. Sasa shule inapokea wanafunzi wavulana tu, ambapo wanafunzi wa kidato cha 5 waliopangwa mwaka huu ni 160. Aidha, shule imeendelea kupokea fedha kupitia mradi wa Education Program for Result kwa maana ya EP4R, ambapo shule ilipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na maktaba. Ujenzi umekamilika na majengo yanatumika kama ilivyokusudiwa. Pia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 2020 Shule imepokea kiasi cha shilingi milioni 46 na laki 6 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na matundu 6 ya vyoo. Ujenzi unaendelea.
Mazingira yako vizuri, yani katika habari ya kujisomea. Kwa hiyo maana yake hata tunapojisomea mara nyingi mazingira yanatufanya hata tusikumbuke nyumbani, yani tu concentrate tu na masomo.
Makofi kwa mkurugenzi na walimu wote. Mikono juu, division 1, division 2, division 3. Makofi kwenu. Msisitizo wangu nataka niseme sio kupunguza zero. Halmashauri zote ni lazima ziweke mkakati wa kuondoa zero, kwa sababu zero sio performance.
Pongezi kwa watendaji katika halmashauri ya Buchosa haziishii tu kwenye utekelezaji mzuri wa miradi ya maendeleo, bali pia hata kwenye ukusanyaji wa mapato.
Miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akivisimamia na kuvifuatilia kwa karibu ni swala zima la matumizi, nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali. Kwanza ukusanyaji ambao ni wa uhakika unaoziba mianya ya upotevu, lakini na matumizi haya. Kwa hiyo halmashauri inapokuwa na hati safi, hii ni picha tosha kwamba kumekuwa na nidhamu nzuri ya matumizi ya fedha za serikali.
Katibu Mkuu ALAT Elirehema Kaaya yuko kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri zote hapa nchini, na pale anapoona mambo yanakwenda isivyopaswa anashauri hatua stahiki za kuchukuliwa.
Kwa halmashauri zote ambazo nimetembelea kwa sasa hivi, kwa kweli sijakuta halmashauri hata moja ambayo imeonyesha kukiuka taratibu au matumizi mabaya ya fedha mpaka sasa hivi. Lakini pale ambapo tunaona tuna mapungufu, tunashauri, tunatoa maelekezo na basi hatua zinachukuliwa kulingana na hali halisi. Lakini niseme tu halmashauri nyingi zimemwelewa Mheshimiwa Rais, zimekuwa na matumizi bora, zimekuwa na nidhamu ya hali ya juu na matumizi ya fedha za serikali.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, JB Pazo. BMG pamoja daima.